Kuna siku moja Jumamosi niliandika kwenye page yangu ya Instagram kwamba hii alama moja tutajifunza vitu vingi na tunaanza kujifunza hivi vitu kwamba okay, kumbe utaratibu labda ndo huko hivi. Unanielewa? Jana tulimsikia Ally Kamwe akilalamika kwamba wachambuzi karibia media zote kwenye mchezo wa Simba tumechambua makosa ya marefa. Lakini ukiangalia upande wa pili, Yanga si malaika. Nao kuna michezo yao ambayo marefa wana makosa pia, nao pia wamenufaika. Sawa? Na katika vilabu ambavyo vinaongoza kunufaika kwa marefa Tanzania kwa makosa marefa ni Yanga na Simba.
Simba.
Na ndio maana kila siku hapo utaona Babu Zaka anaibuka na klipu kila siku, kwa sababu yeye mnufaiko wake ni mdogo sana katika ligi hii. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anaangalia upande wake. Na hii sasa ni wake up call katika institution nzima ya mpira kwamba bodi ya ligi, marefa, nani na nani, kwa hiki kinachoendelea hivi sasa umakini unatakiwa uwe maradufu, kwa sababu unaweza kuexpose vitu ambavyo tulikuwa tunaviona au tunavichukulia poa katika mpira wetu. Hapa tumeanza na marefa, na hii list inaweza ikawatoa watu mchezoni kirahisi tu. Kuna wengine wataanza kuvurunda huko mbele. Kuna kama Kayoko sasa hivi unategemea unampa mechi lini na unamrudisha vipi katika michezo hii, kwa sababu tumesema tuna marefa wachache. Hao wachache pia wanatakiwa walindwe. Yaani sawa, inawezekana amekosea, umeshampa adhabu unamrudisha, ulimpa adhabu, ulitangaza, haikutangazwa, sio kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye eneo la refereeing nadhani ndo eneo liko sensitive, na kwa ligi inavyoendelea huko mbele kunatakiwa kuwa na umakini zaidi. Kwa mtazamo wangu mimi, hapa panaweza pakasababisha maafa huko mbele,
Eh?
kwa sababu ukiangalia hata mechi za weekend tu hizi inawezekana kuna makosa, lakini kwa sababu walipata penalti hivyo kwamba nyie si mlipata na sisi tumepata, imeisha. Lakini angepata mmoja mwingine angenyimwa kesi.
Watu wa Yanga wanalalamikia penalty ambayo wamepewa Simba.
Sasa unauliza mimi tena? Mimi nimeongelea kwa ujumla kwamba mimi ninachokiona hivi vitu vinaanza kuibuka, si kama point yangu naipata, vinaanza kuibuka kwa sababu kila mtu anatafuta namna ya kuendelea.
Kwa hiyo wewe unatushauri sisi tupuuze ama tuwe makini?
Tusipuuze, tuendelee kupaza sauti, ila mamlaka zinazohusika zisichukulie vitu poa hivi sasa.
Tusipuuze. Okay.